Kaya moja kaja nyingine ikiwa inagombana juu ya ardhi, namna ya kumiliki ardhi. Lakini leo nataka tuwete darasa tujifunze hapa namna gani kumiliki ardhi kisheria. Mgeni wangu ambaye neno na mimi hapa siku leo sio mwingine, huyu ni wakili wa kujitegemea, Mheshimiwa Hassan Kiangio. Yeye ni wakili wa kujitegemea. Nikasema kwamba tufike hapa tuzungumze pamoja. Nishakuwa naye hapa tukizungumza naye juu ya sheria ya ndoa, lakini tukaigusagusa hapo, lakini kwamba ni kipande tumezungumza, lakini tukikutana tena tutakuwa na mwendelezo wa sheria ya ndoa, lakini upande ama sehemu ya mirathi tutazungumza zaidi, ambayo tutajikita kwa kina, lakini tusema leo tuzungumze sheria ya migogoro ya ardhi. Karibu sana.
Asante bwana mtangazaji, nashukuru sana.
Yeah. Okay, tunaposema sheria ya migogoro, labda tuangalie kwanza chanzo. Kwa nini kunakuwa na migogoro mingi ya ardhi? Tuanzie hapo.
Okay, nashukuru. Katika Tanzania kwanza labda tujue sheria zinazotuongoza katika masuala ya ardhi, na tunafahamu kwamba tunazo sheria mbalimbali zinazohusiana na mambo ya ardhi, tukianzia na sheria ya mwaka 1999 namba 4, ni miongoni mwa sheria za ardhi zinazotuongoza katika nyanja mbalimbali. Tuna sheria ya vijijini namba 5 ya mwaka 1999 vile vile pia inatuongoza mambo ya ardhi hususan katika sehemu za mijini, na sheria nyinginezo zinazohusiana na mambo ya ardhi kama Land Acquisition Act, kuna Land Registration Act na sheria nyingi tu zinazohusiana. Lakini sheria mama tunayozungumzia katika zote hizi ni sheria ya katiba, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, hiyo ndio sheria hasa, sheria mama ambayo inatupa nafasi ya Tanzania kuweza kumiliki mali, lakini kumiliki mali kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kuweza kumiliki mali, na unapomiliki mali basi mojawapo ya mali hiyo ni ardhi, na inawezekana pia ikawa nyingine vitu vingine ambavyo vinavyohamishika. Na tukirejea katika sheria ya mwaka sheria namba 4 ya mwaka 1999, ya ardhi imeweza kuigawanya katika sehemu kuu tatu. Kuna ardhi ambayo tunasema kwamba ni ardhi ya yani kuna hazard area, yani katika yani imeweza kugawanya katika hizo nani za ardhi. Kuna hazard area, kuna surveyed area, I mean urban area ambayo sasa ni sheria ambayo za mijini, na sheria ya hazard. Kuna kama sehemu tatu zimeweza kugawanywa, na katika sheria hiyo tunaweza tukakuta kwamba inatupa changamoto mbalimbali katika kumiliki ardhi. Namna gani unaweza kusema kwamba ardhi unaweza ukaimiliki, na tunaona Watanzania wengi wanaweza wakakumbwa na matatizo mbalimbali, hususan wanapotaka kununua ardhi, hususan wanapotaka kuweza kufahamu taratibu za ununuzi wa ardhi. Na ingawa tunajua kama migogoro mingi inaweza kusababishwa na mambo mengine mbalimbali, lakini changamoto kubwa inakuja katika migogoro ya ardhi inasababishwa na taratibu. Watu wengi hawafahamu namna ya kuweza kununua ardhi, yani taratibu zinazotaka kufuatwa unapotaka kuweza kununua ardhi.
Haya, mpenzi mtazamaji, tunajikita hapo. Mwanasheria wangu hapa, mgeni wangu, mtaalamu wangu wa sheria anasema kwamba migogoro mingi inakuja ni kwa sababu hatuna taaluma ama uelewa juu ya namna gani tunatakiwa kununua ardhi, procedure, vitu gani vya kufuata, mchakato gani wa kufuata ili hatimaye ufikie kwamba unasema mimi au leo ninamiliki ardhi na ardhi hii inatambulika kisheria. Haya, tuwapatie darasa watazamaji wetu. Mimi nahitaji kumiliki ardhi. Je, mikakati gani ama mchakato gani nataka nifuate mpaka niwe nimemilikishwa ardhi hii kisheria?
Asante. Kwanza ardhi, migogoro inayotokana na ardhi tunasema kwamba inaweza ikawa ni mingi, kama ninavyoiona nyuma kidogo, inaweza ikawa ni inatokana na sababu nyingi, lakini sababu mojawapo tunaweza kuzungumzia katika utaratibu wa manunuzi ya ardhi, lakini unaweza ukasababisha mgogoro wa ardhi kutokana na mirathi. Mirathi unakuta mtu labda katika familia wanakuta umiliki wa baba marehemu ameacha ardhi, sasa namna ya kuweza kumiliki ile ardhi, labda familia zinapishana katika utaratibu wa kuweza kumiliki ile ardhi. Labda utakuta msimamizi wa mirathi anachukua ile ardhi anaweza kumiliki yeye na vitu kama hivyo. Kuna umiliki wa ardhi labda unaotokana na labda sera za serikali.
Labda serikali na katika sera zake labda inaona kwamba eneo hili labda nataka kwa ajili ya kuweza kuendeleza kitu fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba inapokuwa inataka ya ichukue ile eneo, unakuta labda fidia zinakuwa fidia za kuweza kuwalipa wale wamiliki wa ile eneo inakuta kwamba inakuwa ni shida. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanapeleka migogoro yao katika sehemu husika ambayo mahakamani, hiyo pia inaibua migogoro. Lakini vile vile na taratibu nyingine ambazo za kuhusiana na manunuzi. Sasa katika ununuzi hapa ndipo tunaona kwamba kuna watu wengi unakuta kwamba wana aidha kwa kutofahamu taratibu za sheria au kwa kutofahamu au labda wanaweza wakawa wanajua labda kwa sababu ya ile kutaka kufanya kitu haraka haraka, hatima yake wanakuta wanaangukia katika migogoro. Na hii tunaona kwamba kwa sababu unapotaka kununua ardhi kuna taratibu nyingi ambazo unatakiwa wewe kama mnunuzi uwe unazifahamu, lakini hata kama uzifahamu unatakiwa pia uweze hata kama uzifahamu consult mtu ambaye anauelewa wa masuala ya ardhi, hususan kama mwanasheria lakini pia kama uweze kupata mwanasheria basi pia unaweza kupata hata maafisa wa ardhi. Kuna hawa wanaozalishwa na vyuo vyetu vya ardhi pia wanauelewa mzuri kuhusiana na masuala ya ardhi. Sasa labda unapo bwana Albert, unapotaka kuweza kununua ardhi, labda muda mwingine unakuta labda ile ardhi ni ipo sehemu labda ya eneo ambalo ni open space, yani sehemu ambayo hauruhusiwi kujenga, au unakuta ardhi nyingine ya wamiliki wake wana imetokana na usimamizi, yani inatokana na mirathi, labda wamiliki wale wapo marehemu aliacha ile ardhi amefariki labda. Sasa warithi wale wanakuwa hawajafungua mirathi, alafu wanataka kuuza labda. Au unakuta muda mwingine unakuta labda ardhi ishauzwa mara mbili, inaitwa watu wale wanauza kwa watu tofauti tofauti, labda kwa tamaa ya pesa labda. Au unakuta muda mwingine kuna double allocation vile zinafanywa na baadhi ya maafisa wetu wa serikali katika kuweza kuallocate zile ardhi kwa kutoa labda hati mbili kwa pamoja. Na sababu nyingine nyingi tu ambazo zinaweza kutokana na hizo nani. Sasa mnunuzi kama mnunuzi unataka kwenda kuweza kupata kununua ile ardhi, ni lazima kwanza ujitosheleze na taratibu mbalimbali, ambayo mojawapo ni lazima kwanza ufanye utafiti katika kutaka kununua hiyo ardhi. Yaani maana yake ni kwamba due diligence. Na hii due diligence inafanyika na kwanza, kitu cha kwanza kufanya interview na kati ya mnunuzi na muuzaji, uweze kujua anayeuza ardhi ni nani, ardhi iko wapi, ina nyaraka gani. Sasa katika taratibu hiyo, baada ya kufanya due diligence, naamini interview na mnunuzi, hatua nyingine inayofuata pale, lazima kwanza uende ukajiridhishe kwanza, umuulize kwamba kama ana search yote aliyofanya yeye. Nenda mwambie tu bwana, naomba nifanyie search katika idara husika ya ardhi. Na hii ni taratibu ambazo zipo zimeainishwa katika sheria yetu ya mwaka 1999 namba 4 kwamba unaenda Wizara ya Ardhi unafanya search yako, kama yeye anayo unamwambia anipe. Alafu baada ya hapo unaweza na wewe pia vile vile ukenda ukafanya search, and then unakuja unalinganisha search yako na search yake. Lakini pia haitoshi, unaweza akawa kama ana hati ya ile sehemu ambayo anataka kuta nyumba whatever, unaweza ukaichukua kwenda kuihakikisha ile hati kama ni kweli ni hati yenyewe original. Sasa unakuta watu wengi wanaruka hizo step na hatima yake unakuta wanaingia katika kununua kitu ambacho kumbe si genuine, sio genuine. Na baada ya kujiridhisha hapo, vile vile sheria inakuongoza, unatakiwa uende sehemu ambayo hicho kiwanja au hiyo jengo lipo, uende ukajiridhishe uwepo wa hicho au wa hiyo eneo linalohusika. Maanake muda mwingine unaweza ukapewa hati, ile hati labda ya plot namba fulani, lakini plot unaoziwa wewe ile haipo maeneo yale. Haipo maeneo yale, ipo sehemu nyingine. Lakini vile vile wewe unaambiwa kwamba plot hii iko sehemu hii hapa. Ukienda pale huoni bips, huoni nini, hatima yake unakuta unatoa pesa unanunua sehemu ambayo ipo hewa. Kwa hiyo unajiridhisha na ile sehemu hasa unaenda kununua, na ikiwezekana unaweza ukampata hata mtu ambayo anaitwa hawa masavea, ili waende wakapita katika eneo lile waangalie zile bimu, Je, zipo na zinaoana na zile katika ile ramani uliyokuwa nayo? Baada ya hapo sasa kinachofuata nafikiri niweze sasa kujiridhisha hata upande wa majirani na serikali za mitaa kwa ujumla. Na ukishajiridhisha hapo sasa nafikiri ndio sasa pale unaweza ukasema kwamba umejitosheleza vya kutosha, unakwenda kwenye kuandaa sasa zile nyaraka za manunuzi wa hilo eneo na taratibu nyingine zinazofuata.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nimefuatilia hizo hatua ama michakato ya kuhakikisha kwamba unakuja kuna miliki ardhi ambayo ni ina haki. Lakini umezungumza kitu kimoja hapa kwamba mimi nauza kiwanja na kile kiwanja naambiwa hii ndio hati yake. Naambiwa kiwanja ni hiki hapa na hii ndio hati yake. Mimi nitajuaje kama hii hati ni hati sahihi na sio mzungumkuti? Nitafahamu vigezo gani ama hatua zipi nitambue kwamba hii document iliyoshika ni kweli inaniidhinisha mimi kumiliki eneo hili? Karibu.
Asante. Na hapo pia ni pia hiyo pia ni sababu mojawapo, ni changamoto kubwa sana ambayo inawakuta wanunuzi wengi, na ndio maana hatima yake inapeleka migogoro katika hivi vitu vya usuluhishi vya mambo ya ardhi. Na kama nilivyokuambia ni kwamba due diligence, yani kupata taarifa ya kutosha katika kuweza inaweza kufikisha wewe kuweza kununua lile eneo na ambalo litakuwa halina aina yote ya migogoro. Hilo ni swala la msingi zaidi, na mojawapo ya kujiridhisha, eneo mojawapo ya kujiridhisha ni hiyo, kuangalia authenticity ya ile hati. Na authenticity ya hati huwezi muda mwingine ukaweza ukatofautisha kati ya hati feki na hati original. Kwa hiyo sehemu pekee salama ambayo kwa mnunuzi unaweza ukaitumia ni kwenda Wizara ya Ardhi. Unachukua ile hati yako ambayo yule muuzaji amekupa, unaweza ukaambatana naye mpaka Wizara ya Ardhi, unakwenda kitengo cha ukaguzi wa ardhi, unawapa, wanaiangalia, then wala wanakuambia bwana, hii hati ni original. Sasa ukishaona kama ni original, pale kinachofuata wewe, kama wewe ni mnunuzi na kweli una nia ya kununua ile ardhi, kama terms zote mmekubaliana, usiweze kumrudishia ile hati muda ule. Unaweza tu kumwambia twende zetu kwa wakili, mnaweza mnaenda kuandikiana zile preliminary terms na condition ambazo unaweza kusema kwamba mimi nina nia ya kununua hii ardhi na wewe na una nia ya kuniuzia hii ardhi, basi naomba katika makubaliano haya tuweze kuideposit hii hati kwa wakili wetu akae nayo kwa muda wa wiki moja, wiki mbili, wakati tunaendelea na taratibu nyingine, na pamoja na malipo tuje kuichukua tukitoka hapa. Lakini sasa ukimpa yeye, anaweza pia vile muda mwingine akafanya nini? Akaenda akaibadilisha siku ambayo unataka kununua, mkafanya pale change quota ya kuweza ya kununua, ya kupewa hati feki na yeye kubaki na hati ile original, baadaye akaenda kufanya vitu vingine. Au unakuta muda mwingine wauzaji wengi wa hizi asset za ardhi wana tabia ya kwenda kukopea. Wakishakopea benki labda mathalan, au labda ile hati huko nyuma ilikuwa na mkopo labda tangu ununuzi wake ulivyokuwa, unajua kwamba mambo ya haya National Housing Corporation na vitu kama hivyo, walikuwa hizo nyumba zipo katika utaratibu wa mikopo, kwa hiyo hazijakuwa handled kwao, lakini anakwambia ana hati. Sasa anachofanya wale ujanja wao mwingine ni kwamba anakwambia wana hati labda ile ile ile, lakini copy, alafu wanaenda kutafuta loss report kwa nani katika nani yetu ya polisi. Wakishakuwa na loss report, wanakuja wanakwambia bwana, hati yangu labda imepotea, naomba wewe utashughulikia ardhi, ukishashughulikia ardhi utanipa nani, lakini cha mimi nauza nani, nauza mali yangu hii labda milioni kadhaa. Sasa wewe na wewe usipofanya ile due diligence ninayozungumzia hapa, uhakiki wa kujitosheleza kuhusiana na uwepo wa hiyo mali kisheria, na yeye anayeuza yupo kisheria, anatambulika kisheria, ndipo hapo unaingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo lazima uende ukajiridhishe kule wizarani, na unaenda kufanya search ambayo ile search wewe ndio inakupa mwelekeo wote wa kujua kwamba hii ardhi ipo na mmiliki ni nani.
Kwani utaratibu ni upi? Mimi nina kiwanja ama nina nyumba na nimekwenda benki kukopa. Benki inawachia nini? Sio original document. Ama nina
Benki kwa kawaida unawachia original document. Ile document inagongwa mihuri wa ile mortgage, na unapokopea wewe maana unakuwa ile hati hauna na haupo nayo mikononi. Lakini unaweza ukatoa copy kwa ajili ya reference ya hati yako kujua iko pale benki. Unatoa copy. Sasa watu wengine ambao sio waaminifu wanakwenda kuchukua ile copy, wanaenda kwenda kuiduplicate tena. Wanatoa kitu original ambacho kinachofanana kama na ile ile hati. Hatima yake wakikuja kupata mtu ambaye naye haelewi taratibu hizo za kufuata Na kuweza kujitosheleza katika nani, anaweza kanunua ile hati, anaweza kanunua ile ploti au ile nyumba au ile kiwanja kwa kutumia ile hati feki bila ya kwenda kujitosheleza kule idara ya ardhi. Hatima yake anakuta anaambiwa ameuziwa, amenunua nyumba, kumbe nyumba yake hajanunua kisheria, amenunua kwa kutapeliwa. Inazaa migogoro hatima yake.
Haya, amenunua nyumba lakini nyumba hiyo hajanunua kisheria ya migogoro. Je, wangapi wameshakutana haya? Wangapi hapo ushapigwa mchangamoto kama huu? Mkono juu, nyosha mkono juu. Yes, wapo wa kutosha wengi. Naamini kabisa hapa kipindi hiki kina mtu kinamgusa moja kwa moja. Aidha ameuza kimagumashi ama amenunua kimagumashi. Utapiga simu tukirejea baada ya mapumziko mafupi, utuambie ulipitia wapi, katokea wapi baada haya kutokea katika migogoro ya ardhi. Mambo mengi yanafika sana haya mijini, lakini sasa yanakwenda zaidi mpaka kule vijijini. Lengo la kipindi hiki ni kupeana taarifa za kutosha juu ya ufahamu wa umiliki